Pamoja na dunia kuamini na kuaminishwa kwamba Rais Trump na Putin ni marafiki, na hata katika kampeni za Rais Trump hilo pia lilizungumzwa, lakini naona sasa urafiki wao umeanza kutumbukia nyongo baada ya Trump waziwazi kusema hajafurahishwa na amesikitishwa na shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine. Ni Frank Damas na hii ni TriGen Media, fuatana nami. Rais wa Marekani Donald Trump amekaririwa na vyombo vya habari vya kimataifa waziwazi akieleza kuwa hajafurahishwa na mashambulizi mabaya yaliyotekelezwa na Urusi dhidi ya Ukraine na kuongeza kuwa Rais Vladimir Putin anapaswa kuacha mara moja vitendo hivyo, japo Trump amejizuia kusema hatua ambazo Marekani inaweza kuzichukua dhidi ya Urusi. Kigugumizi hicho cha Trump kutoweka wazi hatua zinazoweza kuchukuliwa na kuziambatanisha na karipio alilolitoa, ni wazi bado kuna sita sita kutokana na ukaribu wao, japokuwa urafiki wao unaanza kuwa kama kaa la moto. Usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi, mashambulizi katika mji mkuu wa Ukraine Kiev yaliwaua takriban watu 12 na kujeruhi wengine 90. Hali hiyo ya mauaji hayo ilimlazimu Rais Trump kusema anaweka shinikizo kubwa kwa pande zote mbili kukomesha vita nchini Ukraine kufuatia mashambulizi mabaya zaidi ambayo Kiev imewahi kuyashuhudia tangu Julai mwaka jana. Rais Trump wakati akiingia madarakani kwa mara ya pili alijinasibu kwamba anaweza kukomesha vita vya Urusi na Ukraine, lakini sasa jitihada zake zinaanza kuambatana na vikwazo walivyokumbana navyo watangulizi wake katika usuluhishi wa mzozo huo. Kwa sasa Trump naye amekuwa wa kutizama kwa mbali mzozo huo na kutoa maoni huku akiwa amesimama mbali, kama ambavyo aliandika katika mtandao wake wa Truth akisema, "Not necessary and very bad timing, Vladimir, stop." Maneno yanayobeba maana nzima ya kumsihi Putin kuweza kusitisha vita hivyo na kwamba havina ulazima wa kufanya hivyo. Rais Volodymyr Zelensky kwa upande wake alijibu kuhusiana na mashambulizi hayo alipokuwa ziarani nchini Afrika Kusini, akisema anahisi Marekani inaweza kuwa na nguvu zaidi na Urusi ili kupata usitishaji wa mapigano hayo. Uhusiano baina ya Afrika Kusini na Ukraini unazidi kuimarika huku uhusiano wa Trump ukizidi kuwa mbaya. Tunaamini kwamba ikiwa shinikizo zaidi litatumika kwa Urusi, tutaweza kufanya misimamo kuweza kukaribiana, Rais Zelensky aliwaambia waandishi wa habari. Hata hivyo, aliyesema hayo Zelensky alipoulizwa iwapo atakuwa tayari kufanya makubaliano yoyote ya usitishaji vita hivyo. Vita vya Ukraine na Urusi kwa sasa bado ni kizungumkuti na vinaonekana kuwa na mitazamo mingi kuelekea suluhisho, lakini bado ni jambo la kusubiri na kuona.